Wito huo umetolewa na daktari bingwa wa mifupa na mfumo wa fahamu, Dr. Elizabeth Ngasa, alipokuwa akizungumza na Hope Channel Tanzania, ambapo ameeleza kuwa hali ya baridi inachochea maumivu ya mifupa na inaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa afya ya watu wenye magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu na pumu.
Yaani kifua kuuma kama vichomi, tunaita vichomi, ile inasababishwa na baridi kwa sababu ndani anashiringi, anasinyaa kwa sababu ya ile baridi. Mtu yeyote akiwa na baridi anajishika hivi kwa kupatia joto. Kuna wengine wanatumia dawa za hospitali, kuna wengine wanatumia mchemsho sasa hivi kama ulivyosema, walivyokuwa wanasema nyungu. Hii baridi ni kujifunika sana, kuvaa makoti haya, kuzuia, lakini sio kana kwamba tujifunike tu tukae mahali pamoja tusifanye kazi. Ni kulima, unaweza ukapata joto; kukimbia, kufanya mazoezi, unaweza ukapata joto. Hivi vyote vinafanya ili mtu asijisikie baridi sana.
Katika hatua nyingine, Dr. Elizabeth ameeleza kuwa vumbi inatokana na ukavu wa hali ya hewa na inaweza kusababisha athari, hivyo ni vyema jamii ikawa na tahadhari.
Vumbi ukiona sasa hivi mfano mkubwa, watu wengi wanakohoa. Kwa hiyo vumbi huleta matatizo kwenye njia ya hewa, kwa sababu wanavuta bila wao kujua, na ile vumbi imechanganyikana na bakteria ambayo tunasababisha sisi wenyewe wakati mwingine, au wadudu au wanyama, kwa sababu tunatematema ovyo. Sasa ile vumbi nayo kuja kwako, hujui, halijali kwamba linapita kwenye njia safi hapana, inazoa na yale, alafu inakuja watu tunaiheri bila kuelewa, tunaivuta bila kujielewa. Hatuwezi kusema tusimamishe vumbi siwepo, nyakati zetu ndio hizi za vumbi. Kwa hiyo mtu anapotembea tembea na kitambaa, asile ovyo chakula. Kwa mfano ameshika matunda, unaona huko kwa anakula, hajui kwamba vumbi limeingia pale kwenye matunda yake.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi hasa wazee wamesema hali ya hewa ya sasa imekuwa changamoto kwao na kwamba wanafanya jitihada kujikinga kwa kutumia mavazi mazito, kunywa vinywaji vya moto na kupunguza shughuli za asubuhi na usiku ambapo baridi huwa kali zaidi.
Hiyo baridi ni kali. Kipindi hiki inabidi kujisitiri kama nilivyovaa koti na sweta ili angalau kusitiri joto la mwili. Actually wakati wa baridi kama elimu sio kwa wazee tu, watoto nao pia wanahitaji, na mtu mwingine yote ile ambaye hajui namna ya kujikinga na baridi, kwa sababu baridi huwa zinaleta mafua, homa zinapanda. Kwa hiyo unakuta watu wanaumwaumwa. Upande wa vumbi, hilo hatuna namna, kwa sababu tunakutembea barabara ni kama hizi za vumbi. Basi kwa ambaye anaweza basi avae hata barakoa kuzuia vumbi lisije kaingia puani.
Na umri labda sasa hivi ndio tukapata shida kidogo, kwa sababu sema kinga ya mwili na inapungua pungua.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.